Uchumi wa nchi yetu ni mzuri na ndio uchumi mzuri ndani ya East Africa na Central Africa. Reserve money kwa ajili ya nchi hii, hatujawahi kuwa na reserve money tangu tupate uhuru. Billions of money. Na ndio maana kuna miradi tunaweza kuitekeleza kwa fedha zetu. Watu wanasema vyuma vimebana, weka GRISI, vyuma havitabana. Lakini wengi wanaosema vyuma vimebana ni hawa waliokuwa wanapata hela za walimu, za mishahara hewa, wafanyakazi hewa, mikataba hewa. Wale vyuma vitabana, sio kubana tu, vitavunjika. Kwa sababu hatuwezi tukaiacha nchi ikaendelewa kuchezewa wakati wapo wafanyakazi wengine wanaohangaika huko, including walimu, wanahangaika kwa ajili ya maisha ya Watanzania wa maisha ya kawaida. Lazima twende pamoja kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie walimu tuko pamoja na ninyi, na lengo la serikali ni pana kwa manufaa ya Watanzania wote. Kuhusiana na swala la mafunzo kwa walimu, serikali inafahamu umuhimu wa kuwapatia mafunzo endelevu mara kwa mara walimu, na kwa kweli tumekuwa tukifanya hivyo. Jumla ya walimu 5920 wa masomo mbalimbali, hesabu, hisabati, sayansi pamoja na Kiingereza wamepata mafunzo hivi karibuni, na tutaendelea kutoa mafunzo haya. Kuhusu hoja zenu nyingine mlizoziwasilisha, ikiwemo upandishaji wa vyeo kwa wakati, serikali kutoa mikopo ya ujenzi wa nyumba isiyo na riba, uhaba wa vifaa vya kufundishia na kushirikishwa katika mabadiliko yoyote ya mitaala, masomo ya TEHAMA, serikali imeyapokea maombi haya, tutayafanyia kazi. Yale mengine ya kupandisha mishahara na mabadiliko yalikuwa na changamoto nyingi, kwa sababu katika kipindi kirefu wafanyakazi wote walikuwa hawapandishwi, na tungeweza kupandisha ndio hao kupandisha wengine watumishi hewa. Ilibidi tufike mahali tuanzie mahali, na ndiyo maana baada ya kufanya hizi reforms mwezi wa 11 tumepandisha mishahara pamoja na mabadiliko mbalimbali ya watumishi, ambapo kwa mwaka mzima tutatumia bilioni 159. Hizi fedha ni kutokana na makusanyo na mapato ya nchi. Ninaomba Watanzania muelewe. Ndugu zangu, mambo ni mengi, inawezekana hata nimewachosha. Nimezungumza juu ya watumishi hewa walikuwa 20,000 na watumishi ambao wasio na vyeti walikuwa 12,000, lakini kwa walimu walikuwa ni 3,655 ambao walijiita walimu wakati wala hawajui walimu na wala sio walimu, lakini walikuwa wanachukua mishahara. Kwa hiyo jukumu langu leo, ndugu zangu, ni kuja kufungua mkutano huu muhimu wa chama cha walimu, lakini ninafahamu mtakuwa na majukumu mengine pia ya kufanya uchaguzi, au hayapo ya uchaguzi. Niwaombe sana walimu, msije mkachagua watu kwa interest zao. Jumuiya hii ya walimu, mimi nimekuwa mwalimu, imekuwa na matatizo mengi, na ilifikia mahali jumuiya hii ya walimu ikawa natumika na kuoperate kama chombo cha siasa. Msikubali, msikubali. Lakini pia msikubali Mkachagua viongozi kwa rushwa. Msikubali. Madhara haya sisi tumeyaona kwenye chama na tunaendelea kuwashika. Mimi kwenye chama changu cha Mapinduzi hata wakibaki watatu potelea mbali, lakini atakayejihusisha na rushwa anashikwa, na tunawashika kweli, wengine hatuwatangazi bila kujali vyeo vyao. Hata nikifanya mimi rushwa nitajishika mwenyewe, lakini hapa nataka kuwaeleza kwamba rushwa ni mbaya, na mtu akishapita kwa rushwa amekununua, huwezi ukamuuliza yale mabaya atakayoyafanya. Huwezi ukamuuliza kuhusu benki ya walimu. Huwezi ukauliza zile fedha mnazochangiwa zimefanya wapi. Nataka mchague, ifike mahali muwe mnauliza haya maswali kwamba fedha hizi zilizokusanywa kwa 2% tangia tuanzie kuchangia, labda hata kwa miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita, tumekusanya kiasi gani? Katika mkoa wangu ninaotoka zimefanya nini? Katika wilaya yangu zimefanya nini? Otherwise tutakuwa tunakata 2% ya wafanyakazi wote, msiweze kupata impact. Nataka walimu, mahali ambapo mtu hafai msimchague. Na mimi nataka kuwahakikishia vyombo vya dola vinavyohusika na kupambana na rushwa vinafuatilia kweli. Ndio maana Brigadier Jenerali, hebu simama Brigadier Jenerali, leo amevaa nguo za kiraia kama mwalimu, tena Muhehe, na Wahehe wakichukia wanajinyonga, wanasema swera. Ninaomba ndugu zangu, mchague viongozi watakaowapeleka mbele, na ndiyo maana siko hapa kumpigia kampeni yoyote, lakini nimeanza kuona mwelekeo mzuri. Walimu oye! Walimu oye! Mimi niwaombe mfanye chaguzi nzuri. Watakuja wengi kuwahubiri. Mwingine tulimtegeshea mtego kule Singida, alitutoroka, nafikiri alijua. Alikuwa amekaa kwenye gesti moja hivi, amesubiri watu wa kutoka kule kanda ya Ziwa, ametoroka na bahati yake. Kwa hiyo huko alipo, najua humu hayumo, message hii aipate, ambaye siku nyingi anajifanya msemaji wa chama cha walimu, na bahati nzuri namfahamu vizuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mchague watu kwa ajili ya maslahi mapana ya walimu. Na saa nyingine mkitaka kushinda na kuwin, mnaweza mkatumia jucha idea. If you want to win an enemy, join him, work within him to destroy him. Mapambano mara nyingi huwa hayafanikiwi. Unamkuta mtu anazungumza mpaka mishipa imepasuka, lakini anachopigania kumbe kuna hela ameahidiwa fulani. Acheni viongozi wa namna hiyo. Mimi nataka kuwahakikishia kama tulivyoanza katika ukurasa huu, na wiki chache zinazokuja tunaingia mwaka mpya, tuanze ukurasa mpya wa walimu na serikali. Niwaombe uongozi mliopo, hebu pitieni haya mchambue vizuri madai ya walimu katika mikoa yote.
Ambapo mmezungumza ni 25 bilioni. Chambueni muwe na uhakika, na kila kiongozi wa mkoa asaini. Kama imeanzia kule wilayani asaini, walimu wake wanaomdai asaini.
Kifanya kama kutoa maoni yako. Asante kwa kutazama Social Trending TV. Usisahau kulike, kucomment na kubofya kitufe cha subscribe hapo chini kwenye skrini yako ili uweze kupata habari zinazotamba katika mitandao ya kijamii mara tu
zinapotufikia. Asanteni na karibuni sana.